Pale sasa mchawi mbio. Hamisi Hatari anaingia ndani ya boksi. Hamisi Hatari, Hamisi kakutana na Munda kona. Hamisi Hatari anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, wanatangulia Sudani Kusini. Sudani Kusini wanaweka mpira ndani ya nyavu, goli ikifungwa na William Kiundu. William Kiundu anaweka nyavuni zile, anatikisa nyavu za wana wa Burundi, na matumaini ya kwenda nusu fainali kama best loser yanaanza kupotea.
Goal for South Sudan, jezi
Kichwa maridadi sana kile cha William.
number 8, William Kundu.
Goli moja kwa Sudani Kusini.
Mchezaji jezi namba 8, timu ya vijana South Sudan, William Kundu amepatia goli.
Yera Jafet amepoteza, tanguliza Wai Luka kwa Hamisi Hatari. Hamisi Hatari anatumbukiza ndani kule, pasi hatari ile mpaka kwenye nyavu moja kwa moja, goli la pili. Mabeki wawili na kipa wao, mpira ambao kuonekana kuwa na hatari yoyote uliopigwa na kijana Hamisi Hatari unakwenda moja kwa moja. Hamisi Hatari amepiga mpira hauna hatari, lakini umeenda moja kwa moja nyavuni na kuiandikia Sudani Kusini goli la pili.
Jezi number 20, goal for South Sudan.
Oho. Pita beki wa mbele, wa pili kaukosa na kipa naye kaukosa. Mpira ukaenda kule anakotagia kuku. Kama anatoa pasi hivi, kumbe ndo kafunga hivyo. Tupa mbali kule na Qatar, Hana Malong, Captain Dominic James, Hamisi Hatari. Hamisi Hatari apiga chenga maridadi, anaingiza chini kule, wanajifunga goli la tatu. Goli la tatu, Burundi wakijifunga wenyewe katika harakati za kuokoa. Jafeti Twezinimana anakuta ameukatia mpira ule umeenda kwenye nyavu. Alipiga fenti moja maridadi kule pembeni kijana Hamisi Hatari katika harakati za kuokoa beki wakati Jafet Mtuzwenimana ameutumbukiza kwenye nyavu zake. Magoli matatu kwa Sudani Kusini. Nali hii hapa Tanzania, hawa hapa Tabani Malishi kwa ndani, Nelson Elia anajaribu shuti la chini chini, anacheza nafasi nyingine tena inagonga kwenye nyavu. Line anasemaje?
Goal for South Sudan, Goal for Sudan.
Line amerudi hajarudi? Itumbukizo ile na alifuatilia rebound ile. Burundi ukawa anasikilizia line atasema nini, akamwangalia line akakuta iko sawa sawa, akamwambia bas, kama iko sawa sawa goli nne.